Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo na mazingira. Iringa. Zaidi ya wakulima 10,000 wa vijiji 21 katika halmashauri ya wilaya Iringa na Mufindi mkoani Iringa wamenufaika na mradi wa pamoja katika uhifadhi kwa kupata elimu ya kilimo kinachokabili mabadiliko ya tabia nchi na kulinda mazingira ikiwemo vyanzo vya maji kwenye maeneo yao. Mwandishi wetu Mwajuma Hassan kutoka Iringa anafafanua.
Wakizungumza katika uelekeo wa kufunga mradi huo, baadhi ya wakulima hao wamesema kabla ya elimu hiyo walikuwa wakilima kando ya vyanzo vya maji, lakini kwa sasa jambo hilo limekoma.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakata miti ovyo, tulikuwa tunachoma mkaa, tunaharibu vyanzo vya maji, tunalima mpaka kando kando ya chanzo cha maji. Lakini saa hizi kupitia elimu hizi watu wengi tumeelimika na utunzaji wa mazingira imekuwa ni shirikishi.
Kabla hatujapewa haya mafunzo tulikuwa tunashindwa, yani tulikuwa hatupati kipato ambacho kina tija, lakini baada ya mafunzo tumepata nini? Tunapata mazao ya kutosha.
Na hapa serikali inaangukiwa.
Serikali itusaidie kuwaunganisha hawa watu na masoko, waweze kutoka nje ya Mufindi wauze bidhaa zao nje ya Mufindi, soko lao liwe kubwa. Kama ni mama anatengeneza unga walisha, awe na duka kubwa, aweze kuwa na tija, afanye kazi kibiashara. Kwa hiyo tunataka kilimo hiki na uhifadhi huu viende kibiashara zaidi.
Dr. Abubakar Kijoji ni meneja mradi CARE WWF Alliance amesema waliamua kujizatiti na kutoa elimu ya kilimo kinachozingatia mazingira na kuwasaidia kuzalisha kwa tija kwa kuwapatia mbinu bora za kilimo wakulima wa vijiji hivyo.
Tumewafikia wakulima 10,000. Sasa ulikuwa na walenga wakulima wadogo wadogo, small scale farmers katika hivi 21, lakini tulikuwa na malengo makubwa matatu. La kwanza kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu ya kilimo ambacho kinastahimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini kilimo ambacho pia kinalinda mazingira au sustainable farming practices. Na tunavyozungumza tayari tumefikia karibu kaya 4,000 za wakulima ambao wamepata elimu moja moja ya kilimo ambacho ni bora.
Tunatamani kuona wanajamii wameweza kufanya kilimo endelevu, wameweza kuhifadhi mazingira, wamepata biashara, wameongeza kipato, lakini hakitawezekana kama mazingira yanayowazunguka hayatakuwa sahihi. Kwa hiyo tukasema tuje kwa pamoja, CARE pamoja na WWF kuona namna gani tunaweza kuintegrate conservation pamoja na livelihood.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amesema kutokana na jitihada hizo za wadau ni wakati sasa kwa halmashauri za mkoa huo kuhakikisha wanasimamia vizuri mradi huo ili vijiji vingine vinufaike.
Na vijiji 360, vijiji 21 tu vimeguswa. Kila mwaka wakurugenzi mnatenga bajeti kwa ajili ya kuendeleza mazuri ya mradi huu kwa vijiji vilivyobaki kidogo kidogo mpaka miradi mingine itakapotufikia.
Mwajuma Hassani, Iringa.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.